Watu wengine hamna adabu. Mama wewe, msichana wako ameoleka. Kuna masaa ya kupigia kijana wako mkwe simu, si usiku wa manane, si usiku wa manane ati wamekosana na msichana anakudanganya na hujui. Si usiku wa manane. Kama unataka kuongea na kijana yako mkwe, ongoja nje ipambasuke na ukae chini uongee na kijana yako mkwe, useme baba, ninasikia nini. Lakini si wewe ulikosa kushika simu kwa sababu sijui ulikuwa wapi, ulikosa sijui kushika nini, sijui ulikuwa wapi. Wa mama, hata mimi naye niko na msichana ameoleka, lakini siwezi fanyia hivyo kijana wangu mkwe. Kijana mkwe mwenyewe kama amenitafuta hiyo usiku wa manane, nitashika na nitaambia baba, tutaongea asubuhi. Saa hii si masaa ya kuongea. Lakini kijana mkwe yani mpaka unamkosea heshima. Maneno yenye mama mkwe unatoa kwa mdomo ni ile yenye msichana wake anatoa. Kwani we mama utawekaje hii ndoa ya msichana wako kwa laini? Unatolea kijana yako mkwe mambo machungu, mambo mabaya sana. Haumpi heshima kama kijana yako mkwe. Uko tu unamsukumia maneno. Huyu naye akipika ni maneno. Hii ndoa ya huyu msichana itasimama lini? Kama nyinyi msiposhirikiana na mseme, wacha tuangalie hii shida ambayo yenye inasumbua mahali hapa, na muamke chini mseme, wacha tutafute suluhisho. Lakini suluhisho ya simu haiendi mbali, suluhisho ya simu inafunja. Simu tuko nazo, lakini suluhisho ya simu itafunja. Mutafika mahali mtachokesha huyu kijana na kijana atakurudishia msichana wako. Kuna watu tu mara mingi wamerudishwanga tu makwao. Mwanaume anabeba tu bibi anapeleka, anasema fundisheni yeye tabia, nitamkujia, ama mkimaliza kumfundisha nikuje ni confirm, alafu nitamchukua. Kuna kitu moja ambaye yenye nataka kusema. Wewe kama mumama, umesahau ya kwamba wewe mwenyewe umezeekea kwa ndoa yako, umekaa na mume wako, lakini wazazi wote wawili mnakosa kukaa chini muongeleshe msichana wenu, mwambie wewe inaonekana wewe ndio uko na kasoro. Mimi hakuna siku nitakaa nilemee kijana wenyewe. Kama kuna shida ni vizuri niongee na msichana, na hata yeye naye nimwambie hata wewe naye si mzuri. Wewe umekaa umezeekea kwa ndoa yako, uko na mzee yako, lakini mnachangia kufunja ndoa ya mtoto wenu. Akiwaambia kitu nyinyi ndio huyo mmeshika. Akiwaambia kitu nyinyi ndio huyo mmeshika. Chabeni nawaambia wazazi ambao tunalea watoto, tujaribu kuweka watoto katika msingi ambao unastahili. Si mtoto anakuambia kitu ati toka. Si lazima uishi na mwanaume, na wewe uko na bwana, uko na yeye. Toka. Mimi hata si lazima niishi na baba yako. Na wewe mwenyewe umezeekea kwa hiyo boma. Ni nini yenye tunajenga ndani ya watoto wetu? Ni nini hiyo ambayo yenye tunapanda ndani ya huyu mtoto wako, huyu msichana? Na wamama wale wenye mnalalia vijana nao ni wasichana. Msichana ameoleka kwa boma yako, unakuwa kwaso kwa nyumba ya kijana yako. Pia naambia wangu, hata uoe ya miaka ya kupita, mimi sina haja. Kwa sababu ni wewe mwenyewe umempenda, ni bibi yako, ulimuona na ukamfurahia. Mpende vile alivyo. Wacha kuingia kwa nyumba ya kijana yako, oh, ulioa bibi mkubwa, oh, sijui nini. Wewe kazi ni kuweka mashindano kwa kijana yako, ukiambie vile huyu msichana ni mkubwa. Wakati yeye alikuwa anamtongoza hakuona? Si aliona? Aliona na akampenda. Sasa ni vizuri kama wamama wale ambao tunaenda kanisa, wamama wale tunasoma neno la Mungu, wacha tukaweze kusimamisha ndoa zetu, na usimamishe paka na ndoa ya mtoto wako. Ukiona mtoto amekosea, kuwa mama ambaye utaita mtoto, ambie kijana mkwe, ebu ambie huyo akuje, msichana wangu akuje, ongea na yeye. Hauna adabu kuenda kwa kijana yako mkwe tunaenda kufanyisha kesi. Wamama aina hiyo nawaonya siku ya leo. Makosa ikitokea, kama unajua una mzee, una kijana mkubwa kwa boma, mandugu ya baba wako, mandugu zako wako, watume huko waende watengeneze hiyo ndoa, waisimamishe. Lakini we mama tu asubuhi na mapema umeamkia kwa kijana yako mkwe, unaenda kuwakongea mlango, hata kama walipigana usiku mpaka wakalala, kama wamechelewa, unaenda kukonga, umeingia.
By the way, sisi Wabukusu hatufanyingi hivyo. Wabukusu tuko na nidhamu. Ukisikia msichana yako amekosa, labda ni Wabukusu wale wenye wanaishi town, lakini sisi Wabukusu hauwezi enda kwa kijana yako mkwe ati wamekosana na msichana yako, unaenda wewe ndio huyo umefika, nimekuja sijui kuwaongelesha, nimekuja hiyo, waachia. Kuna manduku, kuna wajomba, wacha na kuna makuka, wacha hao waende watengeneze maneno ya hiyo ndoa, lakini wewe usikuje ukawa kwaso katika hiyo ndoa. Unachangia kuchimba ndoa ya mtoto wako msichana. Mama wa akili, mzee wa akili, si msikilize hata huyu kijana naye alalamike, naye musikie mambo yake. Mbona hamtaki kusikia mambo ya huyu kijana? Mnataka msikie mambo ya msichana yenu. Na mbona hamtaki kusikiliza maneno ya huyu msichana? Mnasikia maneno ya kijana yenu. Hiyo shida nimeona iko kwa ndoa, na ndio unapata ndoa mingi zinavunjika kwa sababu ya wazazi. Sisi wenyewe, sisi ndio tunafunja ndoa za watoto wetu. Tusije tukalalamika tukasema ati sijui fulani aliingia, sijui bwana alikuwa na wanawake. Mwanaume haumbiwingi mtu mmoja. Asanteni.